Wewe mbona hamjaoa? Hii kanisa iko na warembo sana wengi, mbona hamjaoa nyinyi? Mbona hamjaoa eh?
Oya, unaona vile watu hapo wanachapwa kuuliza kwa nini hujaoa? Kwa nini hujaoa? Yaani pastor anakugonga kichwa na unavumilia hiyo uchungu eti kwa nini hujaoa? Mnajua kwa nini wanawake wengi sana wapo kanisani kuliko wanaume? Na ukiangalia wanaume ambao wanapenda sana kanisa, angalia hiyo watu wanaume ambao wako kanisani ni between 30 years na kurudi nyuma, kutoka miaka 30 na kurudi nyuma. Wasee ambao wako kanisani ni wachache sana, ni wachache sana kabisa ku compare na vijana. Kitu ya kwanza, hao wanawake ambao unaona kanisani, tuongee leo ukweli. Wengi wanakimbia pale kanisani kwa sababu wengine wameshindwa na maisha, wengine hawajawahi olewa, wamejaribu ndoa imekataa. Wengine hawapati watoto. Na ukifanya uchunguzi vizuri, wale ambao hawapati watoto, sio eti hawapati watoto, waliharibu uzazi. Hao ni wale ambao walikuwa wanapiga sherehe party after party, alafu hapo wanataka kufanya nini? Kupata mimba. Anatumia dawa kuhakikisha kwamba hawezi pata mimba. Sasa wakati alifika wakati sasa anataka ule mtoto, uzazi ushaharibika, nyumba ya uzazi ishaharibika. Sasa wanabaki na option moja tu, kukimbilia kanisani, wakidhani kwamba wakienda kuombewa watapata nini? Watapata watoto. Ya pili, wanakimbia pale kanisani kwa sababu wameona umri umesonga na wanaume tena hawana ile haja na wao tena, ile attention walikuwa wanapata wakiwa vijana haiko tena. Sasa wanaenda huko kusumbua pastors kwamba niombee nipate nini? Nipate bwana. Fanya uchunguzi yako utajua. Wengine ni single mothers. Mtu ana watoto, maisha yamekuwa ngumu. Hawezi kuduka ule bwana yake. Sasa inabidi aende pale kanisani aone kama atapata mwanaume ambaye atafanya nini? Anaweza kubaliana na yeye. Kweli msifikirie wapati, wanapata hawa hao wenye wanapigwa vichwa hapa. Wanapatana na wao, lakini hakuna mwanaume anafanya nini? Hawakubali kwa wao kwa sababu wako na watoto. Wanadanganyana tu, wanaishi mwezi moja mbili tatu, wanakosana. Kwa sababu gharama. Wanaona ni vigumu kugharamia watoto ya mwanaume mwingine. Yeye mwenyewe hana mtoto na huyo mwanamke anamwacha. Na hawa wanaume hawa wanapigwa vichwa ni wakora sana. Hawa jamaa ni malaya namba moja. Wakora sana. Hakuna kitu wanafanya huko. Ni kutumia tu hawa wanawake wakiwaacha. That is the truth. Nenda ufanye uchunguzi. Na ukitaka kujua, wewe nenda kanisa siku moja tu ujifanye kama unatoa ushuhuda fulani. Halafu unasema wale watu wako single hapa na wako tayari kuolewa ama wako tayari kuoa, inua mkono. Utaona kanisa mzima itainua mkono. Wote watainua mikono. Because they are desperate. Wako very desperate and they believe that wakienda pale church kutakuwa na mercy fulani from God. Na hakuna Mungu ambaye atakuonea huruma na ulifanya vituko zako huko kwa kijana. Sasa wakati tunaona sasa umefika mwisho, ndio unajaribu kutafuta sasa, ati wacha niende kutafuta Mungu, niombewe ama niombe nifanye nini? Nipate kusaidika, nipate mume, nipate.